Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya Tanzania, suala la kubadilisha ratiba sasa limekuwa sio geni. Kila siku utasikia tu mechi fulani imesogezwa mbele, mechi hii imerudishwa nyuma. Hii ni kutokana na namna ambavyo wanapanga ratiba, huwa hawatazami michezo ya mbele mara nyingi kwa upande wa hapa Tanzania. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetangaza ratiba ya michezo ya nusu fainali kombe la shirikisho Tanzania bara Azam Sports Federation Cup msimu huu wa 2021-2022. TFF imetoa ratiba ya michezo hiyo siku ya jana Jumatatu kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, huku Simba ikiwa timu ya mwisho kutinga katika hatua hiyo kwa kuifunga Pamba kutoka mkoani Mwanza mabao 4-0 siku ya Jumamosi. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali kombe la shirikisho unaonyesha kwamba Yanga itakutana na mtani wake wa jadi Simba katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza siku ya Jumamosi Mei 28. Kabla ya mchezo huo, Simba itakuwa na faida ya kuzoea mazingira ya jiji la Mwanza kufuatia ratiba ya ligi kuu kuonyesha itakuwa na mchezo dhidi ya Geita Gold Jumapili Mei 22 katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga pia itakuwa Dar es Salaam ikicheza dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi Mei 21. Hivyo baada ya hapo italazimika kuanza safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia mchezo wa pili wa nusu fainali utazikutanisha Azam ya Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha siku ya Jumapili. Hii ni mara ya pili kwa michezo ya nusu fainali kombe la shirikisho Tanzania bara Azam Sports Federation Cup kuchezwa katika viwanja huru, ambapo msimu uliopita viwanja vya Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora na Majimaji Songea Ruvuma vilitumika. Young Africans itakutana dhidi ya Biashara katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, huku Simba ikipapatuana na Azam uwanja wa Majimaji mjini Songea huko mkoani Ruvuma. Fainali ya msimu uliopita ilipigwa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Lakini pia baada ya ratiba ya nusu fainali, sasa tayari upande wa TPLB, bodi ya ligi imetangaza mabadiliko baadhi ya michezo. Mechi nambari 191 Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza sasa utapigwa Mei 20 majira ya saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, na si Mei 21 kama tarehe ya awali iliyopangwa. Lakini pia mechi nambari 196 Biashara United dhidi ya Yanga itapigwa mnamo Mei 23 majira ya saa 10 kamili za jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na si Mei 24 kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia mechi nambari 199 Simba dhidi ya KMC itachezwa Juni 19 majira ya saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya tarehe 25 tarehe ya awali ambayo ilikuwa imepangwa. Sababu za maboresho hayo ni kupisha ratiba ya mechi za timu ya taifa, kupisha pia ratiba ya michezo ya nusu fainali FA kuwahi tarehe ya kupeleka majina, hivyo kwenye upande wa CAF Juni 30. Na hayo ndiyo mabadiliko ya michezo ambayo imepangwa kubadilishiwa tarehe, kwamba kwa upande wa Yanga wao wamerudisha mechi zitachezwa tarehe za chini, upande wa mechi ya Simba na KMC imepelekwa mbele. Na hayo ndivyo yalivyo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya ligi ya hapa Tanzania? Mara nyingi tarehe zimekuwa zinabadilika badilika. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.